Baada ya mchezo kumalizika kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Yanga Sports Club, kuna makosa mengi ambayo yamejitokeza katika mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Yanga Sports Club, na makosa hayo ni kama ifuatavyo. Kosa la kwanza kabisa ni mchezaji wa timu ya Simba Sports Club na pasi mwingine bali ni Abdulrazak Hamza kunyimwa kadi nyekundu ni baada ya kumvuta nyuma Prince Dube wakati ambapo Prince Dube alikuwa anaelekea golini kwenda kufunga katika dakika za kipindi cha pili ya mchezo hapo hivyo. Lakini pia kosa la pili ni kuhusiana na rafu ambayo ilifanywa katika eneo la boksi, na pasi mwingine bali ni Kibu Denis Kibudenga. Hii ni baada ya kuchezewa rafu kabisa ambaye na wachezaji wawili wa timu ya Simba Yanga Sport Club na kupelekwa chini, lakini timu ya Simba Sport Club katika tukio hili hapo hivyo walinyimwa penalty. Kosa la tatu la mchezo hapo ni kuhusiana na mpira ambao ulitoka nje kabisa baada ya Pinpin Musa Kamara kuutema katika faulu ya Clatous Chota Chama, hali ambayo ilipelekea Maxi Mpia Nzengeli kurudisha ule mpira ndani na Kelvin Kijili kujifunga goli. Kosa lingine ambalo lilionekana ni kuhusiana na goli ambalo lilikosa Leonel Ateba ambalo lilikuwa pia tayari ni offside, lakini ile offside ilikuwa haijaonekana kabisa na referee wa pembeni, ikimaanisha kwamba lazima hivyo basi kama lile goli lingeweza kuingia katika mchezo hapo ingekuja kuwa ni lawama kubwa sana, ikisemekana kwamba ni goli la offside, na ilikuwa ni offside ya dhahiri kabisa, wazi kabisa katika mchezo hapo hivyo. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa.